Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya kaimati za shira ndani. Ni crunchy kwa nje, soft kwa ndani, ni tamu sana na pia ni rahisi sana kutengeneza. I hope mtajaribu hii recipe. Kama utajaribu, waweza ukanitumia feedback yako kwenye Instagram yangu Mapishi Rahisi. Na sasa tuanze kutengeneza recipe yetu. Mwanzo tutaanza kutengeneza shira. Kwenye sufuria yako utaweka maji kikombe nusu na sukari kikombe kimoja. Utaweka na iliki, nimeweka tatu. Kisha utakoroga kabla hujawasha moto. Utakoroga mpaka sukari yako ianze kuyeyuka. Baada ya hapo utawasha moto wako na utawacha ichemke. Ikishaanza kuchemka kama hivi, utapunguza moto na utaweka kijiko kimoja kidogo juisi ya ndimu. Kisha utaipika kwenye moto mdogo kama dakika 5 na utawacha ipoe. Sasa tutaanza kukanda unga wetu wa kaimati. Utaweka kikombe kimoja na nusu unga wa ngano, kijiko kimoja na nusu kidogo hamira, vijiko viwili vidogo sukari, custard powder vijiko viwili vidogo na iliki ya unga kidogo tu nimeweka kama robo kijiko kidogo, na maji kikombe kimoja. Kisha utaweka na kijiko kimoja kikubwa kasorobo siagi na utaanza kuchanganya unga wako. Mimi ninatumia hand blender kama mnavyoona. Pia waweza ukatumia mkono wako ama waweza kutumia ile stand mixer ya kuchanganyia keki. Utaipiga na mashine yako kama hivi kama dakika 5 hadi 7, ama pia waweza ukatumia mkono wako, ama waweza ukatumia pia spatula ama mwiko. Kama utatumia spatula ama mwiko utafanya kama hivi, na kama utatumia mkono wako utaipiga na mkono wako kama hivi mpaka unga wako uwe unavutika kama hivi. Kisha utaifunika na utawacha ifure mpaka ikue mara mbili yake. Itachukua kama nusu saa hadi saa moja, inategemea na hali ya hewa. Na sasa imeshafura kama mnavyoona. Nitaikoroga ili nitoe hewa. Nitachukua piping bag na nitaweka mchanganyiko wangu, na mimi nimetumia piping bag mbili kwa sababu zangu zilikuwa ni ndogo ndogo. Kama utatumia kubwa basi utahitaji moja tu. Na hii njia ya kutumia piping bag ni njia rahisi sana kutengeneza kaimati kwa wale ambao hawajui kutengeneza na mkono ama kijiko. Mimi huwa ninapenda kutengeneza kwa kutumia piping bag pia. Mafuta yako yakishapata moto utaweka kaimati zako kama hivi. Hakikisha kuwa moto wako si mkali, kwa sababu hatutaki ipate rangi kwa upande moja tukiwa bado tunaziweka kwenye mafuta. Kwa hivyo moto wako usiwe mkali na usiwe mdogo sana pia, uwe tu wa katikati. Koroga kama hivi unavyoona kila wakati mpaka upate rangi nzuri pande zote. Kisha utatoa na utaiweka kwenye shira yako ambayo imeshapoa.
Hakikisha kuwa shira yako ni baridi, kaimati zako ni moto. Kisha utaweka kaimati zilizobakia kwenye mafuta. Na kaimati hizi zikiwa zinapikika, nitatoa zile za kwanza kwenye shira. Itakuwa imeshaingia vizuri. Sasa nitaendelea kuchoma hizi za pili mpaka zipate rangi nzuri pia, na nitaziweka kwenye shira. Na kisha kuwa uwachi kaimati zako ndani ya shira zaidi ya dakika 2 kwa sababu zitaingia sukari nyingi sana. Na sasa ziko tayari kama mnavyoona, zinaonekana kama hivi na kwa ndani zinaonekana kama hivi. Zimeiva vizuri na zina muonekano mzuri. I hope umependa hii recipe. Kama umependa basi usisahau kulike hii video, comment hapo chini na kushare na wenzako ili nao pia kufaidika. Kama wewe ni mpya, subscribe na ubonyeze kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.